Lakini na hoja ziko aina mbili. Moja, kuna eneo moja kubwa limeachwa linaitwa Ligunga. Ligunga ilikuwa na vitongoji vitano, ina shule mbili, ina taasisi ya technical school ya taasisi ya kidini, lakini kuna mission kubwa pale. Sasa imerukwa katika scope hiyo, wamepitisha umeme ambao umeenda kwenye kijiji kingine, lakini hapo pia pana kisima cha maji ambacho kulikuwa na mradi wa maji pale, supply pale. Sasa wanatumia generator, very expensive na mafuta sasa hivi, na wananchi wameandamana pale, hawataki kulipia tena hizo gharama kwa sababu hawawezi, wanahitaji umeme. Kwa hiyo pale imerukwa. Kwa hiyo nimeomba kwamba tuifikirie kushusha pale, umeme unapita pale pale, tufikirie kushusha pale umeme ili ile sehemu ya kituo ya Ligunga ipate umeme na taasisi za shule, technical school pale, nani mission iko pale. Na mnafahamu wa maalafu walipoanza kufika mission wametufundisha mambo mengi, kujenga nyumba bora. Kwa hiyo kuna nyumba bora nzuri kabisa pale, lakini zote hazina umeme. Na hii swala la msingi. La pili, sisi kule tuko mpakani na Msumbiji, tuna eneo, tuna kambi ndogo ya jeshi ambayo haina umeme pia, lakini tuna visima hapo katika kijiji cha Ligunga, kuna visima viwili vya maji, umeme haujafika pale. Kwa hiyo kuna shida hiyo, lakini tuna mradi wa umeme wa maji mwingine huko Masuguru na mwingine huko Likuyu, nao pia unahitaji umeme, kwa sababu ilikuwa ni gharama sana kwa wananchi kwa ajili ya inakuwa pumped na generator. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia katika miradi inayokuja hii hasa ya COVID iwe considered kuweka umeme katika maeneo haya, na mengine basi wa mwingine inakuja ya vitongoji vingine waweze. La tatu la mwisho, waliolipia 27,000 niliambiwa wako kama 248 ambao hawajaunganishiwa, lakini nimeambiwa wanapunguzwa wale mpaka February, lakini kuna wengine kutoka February mpaka April nao watapunguza. Idadi yao sijaipata hiyo, watapunguzwa mpaka April, lakini mtoto wako 248 ambao wako huko vijijini walishalipia, lakini hawakuunganishiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jitihada za vifaa na naamini najua kuna mapungufu ya vifaa. Kwa hiyo jitihada za vifaa ili waweze kuunganishiwa, kwa sababu ni kero kubwa sana kwao. Wanasema nguzo ziko katika vijiji au 248 wote nguzo zimefika.
Lakini maeneo haya unayafahamu aliyoyataja na yapo kwenye mpango.
Maeneo aliyoyataja ninayafahamu na nashukuru
Na hao wateja 248 mnafahamu habari yao, sio?
Nawafahamu.
Na tuna mpango wa mpaka lini kukamilisha?
Sasa changamoto kubwa ni ya nguzo, lakini mpaka mwisho wa mwezi huu tunaweza
Mwisho wa mwezi huu, sawa. Na
kubwa kweli ni potential kwetu, na alishatupatia yeye mwenyewe wizarani, tulipewa maelekezo na REA kuniandikia, tumeshawaandikia na kwa sababu kuna scope ilibaki ya chini milioni 1.1. Hiyo iweze kutumika basi kufikisha umeme kwenye ile eneo pamoja na kisima cha maji cha Ligunga na kisima cha maji cha Likuyu ambavyo ni vikubwa na vinahudumia watu wengi.
Lini tunaweza kumsaidia kummalizia hiyo kazi yake bwana, kazi ya wananchi?
Sasa hiyo kwa sababu wako watusaidie ku approve hiyo.
Watu wa REA. Bwana REA. REA, hebu
Na tumekuwa tunawasiliana maombi yake.
Maombi, sio
Tumepokea maombi yake, na kama utaratibu mwingine ambao tumekuwa tunafanya, tunaupata maombi ya nyongeza, tumeyachukua na tulimwahidi tutampa mkandarasi maelekezo ili aweze kufika kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa yameachwa kwenye awamu za mwanzo. Kwa hiyo hilo lipo mikononi mwetu na tunalifanyia kazi, na maeneo yote tulisha ya identify kupitia Mheshimiwa mbunge mwenyewe.
Sawa.
Yeah.
Maliza. Vipi?